Sasa kichwani bado kunaendelea kuuma, usoni na kwenyewe na vimba. Sasa usoni tena na kwenyewe inakuaje? Mbona sielewi? Unaona?
Majina yangu mimi ni Gertrude Uiso. Mtandaoni najulikana kama Mankachuga. Ndio, uhusiano wangu na profesa ni marafiki tu ambao tumejuana kwenye mtandao wa kijamii.
Hali yake ikoje sasa?
Hali yake? Kwani unauliza kuhusu hali yake?
Si tumeona kwenye mitandao ya kijamii kwamba anaumwa na anaomba msaada, na yeye tukimtafuta kwenye simu amekuwa hapatikani.
Kuhusu swala la kuomba msaada hilo sina uhakika, lakini mimi mwenyewe pia nimeona kwenye mtandao, hakunipigia simu kwamba anaumwa wala hajaniambia kwamba anaumwa, lakini na mimi nimeona kwenye mtandao anaumwa. Nikafanya jitihada za kumtafuta, nikampata. Ni kweli anaumwa, lakini anaendelea vizuri.
Na ugonjwa, anasema ugonjwa wa mtu ni siri. Je, amekupa au alikueleza kwamba mtu yoyote akikuuliza mueleze anaumwa nini?
I say, mimi naona tu anaumwa ya kawaida tu. Ametokea mapele kichwani, sijui anatoatoa usaha kidogo na nini, maradhi tu ya kawaida nafikiri.
Yana uhusiano wowote na kunywa pombe?
I say hapana. Hamna, hapana. Kunywa pombe hakuhusiani na sijui allergy au madonda aliyomtoka kichwani au nini, no. Ingekuwa labda kuna uthibitisho wa kidaktari kwamba amepimwa, ameonekana na tatizo fulani, hapo tungeweza tukasema, lakini hapana.
Kiuhalisia kama hapana, sasa kwa nini kinahusishwa? Yaani ugonjwa wake unahusishwa na pombe.
Unajua bwana, sisi kwa content ambazo sisi tunazifanya kwenye jamii kuna namna ambavyo watu wanazichukulia. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hapa nikiumwa kidogo tu wataweza kusema tayari figo imeshafeli. Lakini hamna, na watu wasitegemee hicho kitu kitatokea.
Unaposema content unamaanisha nini? Huwa hamnywi kweli vinywaji vikali au nini?
Tunakunywa. Tunakunywa vizuri sana.
Na yeye hata kwenye maandiko yake ni kama anahusisha pombe kwamba nilipokuwa nakunywa mlisema, mlikuwa mnaongea maneno, mlikuwa mnajua kwamba nilikuwa nafanya kwa ajili ya familia yangu na nini. Kuna ukweli wowote kwamba yeye kunywa pombe ndio ilikuwa sababu ya familia yake kuishi, kupata kipato na nini?
Yani kwa hapo kwenye swala la familia hiyo labda aliongelee mwenyewe. Lakini mimi najua tu kwamba yeye aliamua kunywa kama hivyo, lakini kwenye masuala ya kwamba ya familia mimi sifahamu.
Na haijakushtua kwa sababu na wewe pia ni mnywaji?
Mimi haijanishtua wala haijanitisha kwa sababu kwanza siamini kama yani kwamba hiyo inasababishwa na kunywa pombe. Hapana. Wala sijashtuka hata kidogo kwa sababu yule kuumwa aliwahi kuumwa tena. Kuna kipindi aliwahi kuumwa tena akaposti anaumwa. Baadaye akapona akaendelea tena kunywa. Sasa hivi tena ameposti tena anaumwa. Inawezekana na maradhi yake binafsi kwa sababu mimi naona tu mbona mimi niko sawa. Ona nionaje?
Kwa hiyo huwezi kuacha hiyo kunywa.
Siwezi kuacha. Siwezi kuacha kwa sababu mimi nakunywa tu kawaida, sinywi sana, nakunywa kawaida tu kama watu wengine.
Kali hivyo unasema kawaida, hizo kunywa unazigigida moja kwa moja.
Na gigida, unajua hata chakula kila mtu ana kiwango chake chakula. Kuna mwingine anakula ugali kilo 2 anamaliza. Mwingine anakula samaki watatu, mwingine anakula chapati 5. Lakini yeye anaona ni saizi yake. Kwa hiyo mimi mwenyewe ninavyokunywa mimi nakunywa tu saizi yangu, wala sijawahi kulewa.
Komenti za mtandaoni kwenye kile ambacho anapitia rafiki yako, umekutana nazo zipi ambazo zimekusikitisha, ambazo kuna wakati zinaweza zikakupelekea hata useme na mimi nitakuja kukomentiwa hivi ikitokea?
Kusema kweli komenti za mtandaoni zinakatisha tamaa sana kwa sababu watu wana comment pale, wanatamani mtu ufe. Kana kwamba hamna kuchangiwa, hamna sijui kufanywa nini. Yaani comment zinatoka nyingi sana mbaya. Lakini mimi hazinikatishi tamaa. Kwa sababu kuumwa anaumwa mtu yoyote. Wako watu wengi sana wako mahospitalini wanaumwa na hawajai kunywa hata hizo pombe.
Kingine ile kauli yenu ya kusema kwamba hamna hela hapa na hamna hela nyumbani na mkiumwa.
Of course tukiumwa hatuna hela hapa wala nyumbani.
Wanasema ni kama kauli mlikuwa mnajitabiria matatizo na lazima yawapate.
Hamna shida, hata kama tukifa tunaenda kula ugali wa bure huko.
Na hilo pia ameliongea yeye kwamba watu wamchangie, wasipomchangia sawa tu maana
Sawa tu.
Sasa ugali wa bure vipi yani?
Hamna bwana, sisi tunakunywa kwa starehe zetu, wala hatushawishi watu watuige. Sisi tunakunywa kwa starehe zetu na kwa kiwango chetu. Hivyo tu. Lakini hatuogopi kwamba hivyo, unajua watu wataongea sana. Ufanye zuri wataongea, ufanye baya wataongea. Na ukiishi kwa kutaka kila mtu akupende, utafeli sana kwenye maisha.
Kwa hiyo kutokuchangiwa kwa mwenzako haijakushtua, kwa sababu watu wamegoma kumchangia.
Haijanishtua kwa sababu yeye mwenyewe alishasema hana hela hapa wala nyumbani, kwa maana alijiandaa. Amejiandaa.
Amejiandaa kivipi? Kwamba
Kwani yeye ameomba msaada? Hajaomba.
hajaomba msaada.
Hajaomba msaada. Yeye aliomba ushauri. Mimi niliona asema jamani, madonda yangu haya sijui ni kwa ajili ya hizi pombe hivyo, lakini hajaomba msaada.
Kwa hiyo wanaosema ameomba msaada wametengeneza maneno yao.
Kwanza uliwahi kuona mlevi anaomba msaada au mlevi anaomba pombe? Hapana.
Watu wangejitolea tu kama wale wenzake mpo mnajimudu.
Walevi tunapendana. Unaweza ukaenda sehemu huna hata hela ukarudi umelewa.
Kwa hiyo ingefikia hatua hiyo pia mngempiga kampani.
Kampani ya kutosha.
Kwa hiyo watu wasione kama ameshindwa au nini.
Hajashindwa wala hawezi kushindwa. Mimi najua hawezi kushindwa.
Hali yake sasa hivi ulivyoongelea mara mwisho ikoje na endelea?
Hali yake kwa kweli sijui ikoje, maana alikuwepo amelazwa na sijajua, maana nimempigia simu zangu tangu juzi naona hajapokea tena. Kwa hivyo sijajua anaendeleaje.
Na wewe kitaalamu wewe ni mtu wa afya. Kiuhalisia hivyo vidonda hauwezi kuvihusisha kwa pombe kwa namna yoyote ile.
Hapana, siwezi kuvihusisha kwa pombe hata kidogo. Ile ni ugonjwa tu kama wa kawaida kama watu wengine wanavyoumwa. Hauwezi kunywa pombe eti upate madonda kichwani. Hapana.
Okay.
Angekuwa na tatizo lingine labda tumboni au nini, ningeweza nikafikiria tofauti.
Kwa mwisho kabisa sasa unawaambiaje watu wanaowakomenti kwa namna yoyote ile ngumu? Haya ni matatizo yamemkuta rafiki yako, lakini hamna aliyekuhusisha na wewe, na unawaambiaje wanakuhusisha na wewe, labda si umeona mwenzako acha na nini hivyo?
Mimi naona wanasema unamwona mwenzako tayari na wewe acha sijui nini. Sasa sielewi hata niache nini kwa sababu mimi hata sinywi sana, mimi nakunywa tu kawaida. Kwa hiyo sielewi hata niache nini.
Unaposema hunywi sana sana, wanakunywaje na kawaida wanakunywaje?
Mimi ninavyokunywa mimi naona nakunywa kidogo tu kawaida.
Kreti ngapi kwa siku au chupa ngapi kwa siku?
Aisee, kwenye masuala ya kreti mimi naweza nikamaliza hata 4.
Na chupa hizi za vinywaji vyeupe?
Hizo chupa za vinywaji vyeupe hizo, ai, aisee, nakula na kunywa, nakula na kunywa. Zinaweza zikaenda hata 8, 9.
Zile kubwa kabisa.
Zile kubwa.
Haya, mwisho kabisa kwa wale wanaotutazama, una lipi la kuambia Mankachuga pamoja ukihusisha na rafiki yako Profesa?
Mimi la kuambia ni kwamba kama mnaona, kama kuna watu wanaona kwamba labda tunavyofanya ni tofauti, watupende tu na sisi tunawapenda. Na kama wanataka tuache, watupe kazi za kufanya, sisi tutafanya. Tuachane na hivyo vitu ambavyo wanaviona ni tofauti.
Kwa sababu hivyo kwenu nyinyi ni kazi.
Sisi kwetu ni kazi na zinatuingizia kipato.
Sasa unaingizaje kipato kwa kunywa pombe?
Mimi naingiza kipato kwa sababu mimi nakunywa, lakini pia mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Na ni mfanyabiashara nauza pia. Yani ufanye kama, yani kwa mfano mtu anauza nguo na ile nguo anavaa anaionyesha, anauza underwear anavaa anaonyesha. Na mimi nakunywa na naonyesha ambacho nakifanya.
Na ukinywa kuna watu wanahamasika wanakuja kunywa.
Ndio wanakuja kunywa.
Wanakuja kupiga challenge.
Ndio.
Haya, asante bwana.
Haya, asante.
Instagram wanakupataje?
Instagram napatikana mankachuga_tz.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tumamgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mghamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mghamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mghamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.